Samir, hii Kinyulinyuli ndo tunaweza tukasema ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa sana Samir, sio?
Yeah. Yeah, kabisa pia ni miongoni mwa utambulisho wangu mkubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Kwamba watu wakitaka kujua kwa nini isingekuwa ile dude ambalo lilikuintroduce kwenye game ndo lingekuwa na mafanikio makubwa, ile ambayo tulikuwa tunaisikiliza sana kwenye cartoon, mapenzi yanaua nini na nisijua ile. Yes, kwa nini isingekuwa ile ambayo ndo ingekupa mafanikio makubwa? Jamani, mapenzi yaweza ua, yeah, ambayo DK alianza nayo.
Sawa. Ndapo kipenda takuzingua.
Kwa nini isiwe track ile?
Nafikiri ni namna tu ya style ya safari ya maisha ya mtu. Kwa hiyo imekuwa kinyulinyuli, nafikiri ni ilipangwa iwe hivyo tayari. Yes. Ingawa wimbo wa kwanza pia ni wimbo mkubwa pia ungetosha kwa utambulisho wangu, lakini ikawa kinyulinyuli ni zaidi yake. Nafikiri ni miongoni, ni namna tu ya safari ya mtu kuelekea sehemu fulani.
Kwa hiyo kati ya hizi track mbili ni ipi ambayo ilikupa mpunga mwingi sana?
Zote zilinitoa sehemu nilipo na kunipeleka sehemu fulani.
Yeah.
Yes, kwa hiyo zote zina impact kwenye muziki wangu.
Kwenye hela ipi ambayo ilikupa hela nyingi?
Zote, alafu mimi sija kumiliki hela nyingi unajua. Kwa hiyo tuseme
Yeah.
Oh.
nilipata tu kiasi fulani cha pesa nikatengeneza maisha nikaishi kama
Yeah.
Mm.
ambavyo naishi mpaka today. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zilinifanya nianze kujitegemea katika maisha tuseme.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ulizitolea wapi hizi? Mjini hapa hapa au Morogoro?
Nilifanya Morogoro zote.
Yeah.
Morogoro yani.
Yeah.
Producer alikuwa nani?
Producer nyimbo ya kwanza ilikuwa Tris.
Alikuwa Tris,
Yeah, hiyo mapenzi yanaua.
Yeah.
mapenzi yanaua.
Mm.
Ya pili Kinyulinyuli ilikuwa mimi na Mahewa.
Mahewa. Hebu nikuulize kitu.
Mahewa.
Kuna watu wanaamini kwamba mpaka game.
Ngoja kwanza Taji. Kwenye jibu lake umeelewa. Producer alikuwa yeye na Mahewa.
Yeah.
Mahewa.
Yo, ilikuwaje wewe?
Na kwa sababu Kinyulinyuli beat nilianza kutengeneza mwenyewe ghetto.
Aya.
Yeah, then nikachukua data nikazipeleka kwa Awile.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo hata wakati kwa studio na record Kinyulinyuli ilikuwa nilifanya kwenye beat yangu kila kitu mwenyewe, vocal nini na vitu vingine pia. And then Awile akafanya editing na mastering, kwa hiyo tulishare wazo kwenye Kinyulinyuli.
Yeah.
Kwa mimi nilimpelekea ni beat na ambavyo nataka iwe na nyimbo kabisa nikarekodi pale.
Yeah. Kwa hiyo ni beatmaker.
Yes. Kiasi
Ah, sawa.
Okay.
fulani, yeah.
Sio producer, ni beatmaker.
Yeah.
Hivi
Nimekubali.
Yeah.
ukiangalia kwa haraka haraka ni msanii gani ambaye anaweza akawa na ladha kama ya Samir, kiasi kwamba hata tukisema Samir sasa ameachana na muziki huu ameingia kwenye huu tukiwa tunamsikia tunaona kwamba atakuwa na ladha fulani, tunausikia ule uSamir au wa kizazi hiki?
Mimi kwa kizazi hiki sisi, kwa kizazi hiki nikisema Mbosso ni wazani, sio kizazi kipya, ni mtu wa muda mrefu, si ndio? Ni mwanamuziki wa muda tayari, ni mkubwa.
Yeah. Yeah.
Yes.
Kwa kizazi kipya kwa sasa nikisema mtu ambaye anaweza kasaundi kama Samir kwa sasa, nikifikiria nitapata jibu, bado tupo hapa. Yes, lakini mtu ambaye anaweza ana sound ana match kabisa, ukimsikia ukicompare kutoka mimi,
Yeah. Ila
Yeah.
unaweza kaenda kwa Alikiba.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na kuhusu Alikiba niliona pia ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi sijui miaka kama mingapi hivi aliweza kushare akicheza wimbo akiimba wimbo wa Kinyulinyuli.
Yes. Yeah.
Mna ule ukaribu sana pia.
Yes, ni brother, tuko karibu, tunawasiliana pia. Yes, tushakaa mara kadhaa kudiscuss namna gani tunafanya pia, na mtu ambaye alikuwa yuko tayari kufanya chochote kwenye muziki wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliniambia, bwana wewe Samir, chochote ambacho unahitaji wewe niambie.
Mm. Ndio.
Yes, unataka collaboration na namna gani, unataka kitu gani kupush muziki wako.
Sasa
Kwa hiyo mimi nakukubali tayari, ni shabiki wako mkubwa tu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kufanya chochote.
Nini kikakwamisha?
Baada ya hapo si muda mrefu mimi sasa nikabadilisha utaratibu wa kufanya Bongo Flava na kuanza kufanya muziki wa gospel kwa ajili ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kutoka kuachana na Bongo Flava ikawa tena sasa sikuweza kumcheck tena brother sasa.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimehama niko side B.
Okay.
Kwa sasa hizi unafanya gospel.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaachana na mziki wa kidunia ukaenda kwenye mziki wa Mungu? Ni nini kilifanya uende huko? Shida ni nini?
Kwani inakuwa ni shida?
Yani anaweza katuambia labda kuna watu wengine wanapitia changamoto, shida, ndio maana zinawapelekea huko. Yeah, twende kwako wewe. Yaani tatizo lilikuwa nini na ilikuwaje mpaka ukapata upako sasa hivi uko kwenye gospel?
Cha kwanza sio kila anayetubu ni kwa kuwa amekwama labda kimaisha. Unafahamu kuna watu matajiri wana kila kitu ambacho wanacho.
Yeah.
But inafika muda anasema Sasa nimeacha, sitaki kufanya dhambi tena, nataka nimtumikie tu Mungu wangu, nifanye kila ambacho Mungu kitampendeza.
Mm.
Kwa hiyo mimi maisha yangu yote nimekuwa mtu wa imani sana kwa ajili ya Mungu pia.
Okay.
Hata nadhani pia hata bila hivyo msingi nisikia hata kwenye Kinyulinyuli wala Ukipenda.
Yeah.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kwa ajili ya Mungu ndio maana mimi nisikia pia, maana hata kipaji ninachoimba sauti yangu ni yeye anajua zaidi.
Yeah.
Unafahamu? Kwa hiyo ni maamuzi yangu pasipo mimi sina maisha magumu tuseme, sina hali ambayo imefika labda sasa nataka niangalie huku
Yes.
Mm.
labda nitapata chochote, sio vipi, no, hatupo kimaslahi. Kazi ya Mungu ni ya Mungu tu, haina malipo, malipo yapo kwake.
Mm.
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 Ingawa hakuna ambaye anafanya kazi ya Mungu akaishi kwa shida hata siku moja.
Mm.
Au umebadilisha upepo kwamba kwa Bongo Flava sasa nilivyotumikia natosha, hebu kwa Mungu tuone upepo uje huku.
Okay.
Sasa kwa Mungu sijaja kutafuta upepo, kuangalia upepo utakuwaje. Yaani kwamba
Mm.
Wapo wasanii eh.
wapo wengine, I don't know, wapo na hivyo vitu vipo, sisi binadamu tunaona watu aina hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Lakini mimi sipo kimaslahi kwamba nibadilishe upepo labda nitafute kitu fulani, no, hiyo ni sehemu yangu, ni maisha yangu pia. Kwa hiyo hata maisha ambayo naishi sasa hivi ndio ambayo niliishi kwenye Bongo Flava.
Mm.
Mm.
Okay.
Yes, kwa hiyo
Na unajiona wapi kwenye hii, nimalize swali langu hapo. Unajiona wapi kwenye gospel?
Mbona mapema sana kujiona?
Wakina nani? Yaani hey, Aba Ambwene Mwasongwe, najiona kama Boni
Eh, eh,
Kina Joeli.
Mwaitege.
eh,
Unajiona kama Joel Lwaga huyu hapa. Unajiona nani kwenye gospel?
Mimi najiona miongoni mwa watu ambao kwanza nashiriki pasavyo kwa ajili ya lengo la kumtumikia Mungu.
Mm.
yeah.
Kwa hiyo najiona mtu ambaye nitafanya makubwa na nitakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nina ushawishi kwa jamii.
Mm. Mm.
Yes.
Hebu tupigie, tupe neno kidogo hapa tuone mwanangu kweli
Ni mtu ambaye ana ushawishi kwa jamii ne.
Oh.
amehama kabisa. Tupe neno.
Taji bwana.
Takusikia.
Serious.
Haikuwa stress.
Hivi, yes.
Haikuwa stress kwamba labda kwenye game unaona kama unachofanya watu wanakuweka kushoto hivi na nini, au sio? Watu hawadili na wewe, ukaona okay, inside imeshakuwa sio ya kwangu. Labda kuna time umeishi una stress sana ya Bongo Flava, unaona mbona mimi naweza kupenetrate lakini sipati opportunity. Haikuwa stress kabisa.
Hapana, haikuwa hivyo kwa sababu mimi kwanza katika muziki wangu mimi ni mwanamuziki ambaye sikuwahi kuhustle. Yaani kuhustle sina music nini nini sikuwahi.
Mm.
Unafahamu? Mtu ambaye anapata stress ni yule ambaye amefight sana kwenye kupush muziki wake, anaona inashindikana, amehustle, amefanyaje, amefanya promotion, anaona vitu haviendi.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ndio unaweza kuwa na stress kwamba da, mbona vitu haviendi kiasi hicho. Mimi ni mwanamuziki ambaye yani mimi sikuhit kwa sababu ya promotion nakwambia. Yani mimi nimehit, tunatoa tu magoma, niko zangu Morogoro nimetulia.
Yes, sure.
Na release ikija dawa one time narudi zangu Morogoro, ngoma zinafanya vizuri.
Yeah.
Kwa
Yeah.
Mm.
ni mtu ambaye sijahustle mimi kwenye muziki, useme eti muziki umenipa stress, no. Mimi sikuwahi kuhustle.
Mm.
Mm.
Yes, kwa hiyo sikupitia ugumu huo ambao naweza kusema sasa da, mbona nimefanya vya kufanya vitu haviendi, mambo hayafanikiwi.
Mm.
No, sipo upande huo, sio mtu aina hiyo tuseme.
Yeah.
Sikupitia hizo moment. Kwa hiyo ni maamuzi yangu bila stress yoyote, niko sawa tu bro.
Yeah.
Okay.
Vizuri kabisa.
Yeah.
Hivi Samir, before hujafanya maamuzi hayo, ukiwa unaendelea kufanya harakati zako za muziki, ulikuwa dini gani before kabisa?
Mi before nilikuwa Muislamu.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi umehamia upande wa pili, sio?
Sasa umekuwa
Yeah, yes.
Sawa bana.